Exclusive.
Yes, this is day one kwenye D Exclusive ambako leo mimi na vibe zangu za kutosha. Mmekuwa mrequest sana kupitia akaunti yangu ya Instagram kwamba mbona hatuoni Hip Hop Fest ukiwa hoji design fulani hivi kama unakimbia, nikasema one day yes nitafanya kitu na mtakubali. So leo mimi nipo pande fulani hivi ambazo kwanza hapa tunakula music ya zamani, alafu unashindwa kuambia kwamba ni mtu gani ambaye nipo naye na vitu anavyovisikiliza, alafu kimuona yeye vitu tofauti.
Pamoja na vituko vyake bado namuhitaji maishani.
Nipo na Nikki Mbishi. Nipo naye hapa. Mzee vipi?
Shwari. Ngoja kwanza watu wanasikia vitu hivi.
Asijakuzoea.
Nani tena anajifanya ananijua? Ngaza ngalula galula. Ananielewa vizuri mama kuliko mtu yoyote mama.
Nikki.
Shida na bwana niambie mwanangu.
Watu wanataka kujua kwanza leo mbona vibe hizi hapa, nyimbo za miaka miaka huko nyuma kabisa.
Hawa jamaa kwanza, hawa jamaa wanaitwa Maquiz Original, wazee wa Sendema. Hawa huyu jamaa anaitwa Shimanga Sosa. Kwa watu wa zamani kidogo wanaelewa. Yeah, lakini leo nimeamua kuja kihivi kwa sababu hawa ndo wanani-inspire mimi kuwa Nikki Mbishi mzee. Yeah.
Mbona hajawahi kutokea siku moja kwamba umetoa nyimbo kama ya wazee wetu hawa hapa afu unasema wanakuinspire?
Kuna mtu mmoja nilimuuliza wewe role model wako nani katika maisha, akaniambia eti ni Superman. Sasa Superman ni character ambayo ni katuni, lakini mwana yuko inspired na Superman. Lakini yeye inawezekana asiwe Superman kama yule mwana, lakini yuko inspired na Superman. Kwa hiyo inspiration comes from any angle. Yani angle yoyote ile mtu anaweza kuinspire kitu. Ushaelewa? Kuna mtu role model wake ni mama yake. Mtu ana rap. Wewe nani alikuinspire ku rap? Anasema eti mama yake. Umeona? Vitu kama hivyo, hujui mama alifanyaje. Vitu kama hivyo.
Basi haina noma, blessing sana, mimi nakubali. Bana, moja ya vitu ambavyo mimi nimekuwa nikipata comment kwenye akaunti yangu ya Instagram kwamba mbona unahoji tu wasanii wengine afu kama watu wa hip hop umewasahau. Nikasema no, natengeneza mazingira ambayo unajua hip hop sio kitu easy kama unavyofikiria, afu sio kukurupuka. Nikasema kwanza inabidi nije ni check na wewe, na nakumbuka nilikuDM Instagram nikamwambia naomba nifanye interview na wewe, afu nikakwambia mimi ni pacha wako.
Yeah.
So I feel proud kwanza kukutana na mtu ambaye anafanana naye.
Yeah. Yeah, man.
Real au appreciate hicho kitu.
Yeah, man. I appreciate that, man. Yeah, you look like me. Somehow, yes.
Bless, bless, bless mzee.
Kuna Beka Title pia wanasema anafanana na mimi, sijui mimi nafanana na Beka, sielewi, lakini wote ni familia yangu, yeah.
Ya basi mimi nakubali, alafu na feel proud kwamba nimempata mtu ambaye nafanana naye. Alafu ile issue ya duniani wawili wawili, basi mimi sitaki mwingine, nishampata mtu ambaye nafanana naye.
Yeah, wanasema devil's double. Yeah, yani ni pacha yake shetani.
Nakubali. So mwanangu, watu wanataka kujua kwa vitu vingi tofauti ambavyo unavifanya. Kwanza kitu ambacho nakifanya kwamba you are one army.
Yeah.
Nikisema hivyo nadhani unaelewa hicho kitu sio kigeni kwangu.
Jeshi la mtu mmoja, yeah, man.
Yes. Watu wanataka kujua kwa nini Nikki Mbishi amekuwa akipush kazi zake yeye kama yeye. Japo anafanya interview, anafanya vitu vyote ambavyo vinahusiana na media tour, lakini ameonekana akipush kazi zake yeye mwenyewe na akisimama yeye kama yeye. Why labda ahusishane kama michongo ya wengine ambao wanafanya, kwa nini Nikki Mbishi na style yake ya kitofauti tu mzee?
Unajua ukiona njia unayopita ni mbaya, usilalamike njia mbovu au serikali haijatengeneza barabara sijui ni nini, wakati hujachukua hatua yoyote. Kwa hiyo wanakuambia kama ukiona njia unayopita ni mbovu, tengeneza yako nzuri ili usilaumu watu. Manake hii unasema kiwango cha changarawe, basi wewe toa yako ya lami upite huko, usilalamikie watu wengine. Kwa hiyo mimi tumepitia kwenye zama za kusema sijui wadosi wanatuibia, wasambazaji GMC, FKW, sijui nini, wale wadosi wadosi wakina mamu wanajuana wenyewe Kariakoo biashara walikuwa wakiifanya. Kwa hiyo kwa nini niendelee kulaumu njia ya mtu mwingine mbaya afu mimi naenda kuipita hiyo njia? Kwa nini nisitengeneze ya kwangu? Kwa hiyo ndio maana nimeamua kazi zangu na distribute mwenyewe. Na uzuri siku hizi dunia sio kijiji tena, imekuwa mtaa. Dunia ni mtaani. Tuko mtaani duniani, mtaa wa dunia. Kwa hiyo watu waliokuwa Ulaya wanapata kazi zangu sasa hivi wakihitaji. Sio paka mdosi. Mdosi hawezi kufikisha kanda Marekani, haizi. Ila mimi naweza kuuza kazi zangu kwa mtu yuko Marekani akanitumia hela za dola zikawa madafu nikaweka mfukoni kwangu.
Kwa sasa tuna platform nyingi sana za wasanii kuuza kazi zao. Je, Nikki Mbishi anatumia hizo platform kupush kazi zake ili ziingie kwenye market?
Kama una record nzuri kuhusu Nikki Mbishi, nishafanya kazi na sites nyingi. Na site nyingi nilikuwa nikifanya vizuri kwa sababu nakumbuka Mdundo enzi hizo bado niko Mdundo, nilikuwa the most downloaded artist from East Africa. Achana na hao unaojua wewe, Nikki Mbishi ndo alikuwa anaongozaga kwa kuchukua hela nyingi kutoka kwenye ile site. Yeah. Umeona?
Lakini baadaye kuna vitu yani they don't do me any favor. Unajua mnaponiambia tu wewe ni bora, wewe ni bora na wewe ndio umepata pesa hizo tulizokulipa za downloads labda kwa temu hii ni milioni ngapi hizo, si ndio? Lakini hawa watu wenye site wana sijui wana mfumo gani. Kwa mfano yapo masaiti mengi Mkito, wapi wapi, kote huko Maboom Play, sijui nini, yote hayo mimi najua na yote nishawahi kuwepo na yote nimejitoa. Ushanielewa? Maana yangu ni kwamba sijui wanaozirun zile wenyewe wanawazaga nini. Kwa mfano mtu unaposema Nikki Mbishi is the most downloaded artist from East Africa, mkiwa kama Mdundo, but yani mkiacha tu kwa hela mnazoingiza kupitia Nikki Mbishi na hizo hela mnazomuongopea na masifa mnayompa, amumfanyii favor. Nikki Mbishi basi atakiwa kuwaza video. Haitakiwa basi Mdundo sasa bwana, kwa jinsi tunavyofanya biashara na wewe, na wewe ni mwenzetu wa muda mrefu. Okay, let's tukuandalie kitu hiki au hivi, fanya hivi. Yani mbona wenzetu kule ukifanya vizuri kuna hata benki zenyewe. Lady Jaydee alipewa Prado kwa sababu ya kuweka pesa nyingi kwenye fixed account. Umeona bwana, kutokana wewe ni mteja wetu na unaweka sana pesa bila kutoa hiyo zawadi. Ushanielewa? Sasa Mdundo sijui visite site vya Bongo hamna, wenyewe wanaweza wapige hela sawa na wasanii. Wakati wasanii ndio wakati wapige hela kuliko kwenye site.
Maybe hapo hapo tuongezee kwamba unadhani ni kitu gani ambacho ukifanyiwa let's say Mdundo labda sijui DJ Mwanga sijui kina nani vitu kama hivyo hapo, nadhani ni promo gani unaweza kukupa ukasema yes, sasa hivi naweza kurudi na ukafanya nao kazi?
Ah, bwana unajua site akiwa anaiongoza mzungu inaenda, wakishashika tu watu weusi ndio sababu za mimi kujitoa. Ukiona kitu anamiliki mtu mweusi, wewe ni wewe una run tu kile ki website man. Huwezi kupata hela sawa na Nikki Mbishi. Nikki Mbishi mgie pesa yake aridhiki. Wewe huwezi ukawa umefungua tu kile kidude hata afu wewe tukusanye hela za wasanii wote afu wewe ndio uwapangie namna ya kuwapa. Ushanielewa? Kwa uliuliza swali lipi? Kwamba
Nimeuliza kwamba platform za wasanii kuuza kazi zao zinajulikana, lakini pia Nikki Mbishi haonekana akipush kazi zake kupitia yes.
kwenye hizo platform ndio, yeah. Ni kwa sababu sasa napata nini? Na huyo ukisema DJ Mwanga ni nani? Si ni DJ mmoja tu. Si ndio? Ananilipa au yeye anapata hela yeye? Watu hawanufaiki na hivyo vitu, na hivi vitu vinabidi vitunufaishe. Wenzetu wameamua kufanya hivi. Chanzo cha mziki wa msanii fulani ni huyo msanii mwenyewe. Kwa mfano, Jay-Z ana mitandao yake, ana site zake zile Tidal ni nini, si ndio? Huwezi kukuta kazi za Jay-Z ovyo ovyo hata YouTube. Ukizikuta labda ni promotional soundtracks zile ambazo unaziona wewe, yani labda okay, video nyingine akulipa yeye, watu wali kama ile Otis wafanya na kina Kanye West sijui nini, unaweza kukuta yeye hajatia Jax, ni watu wamejipendekeza kwa sababu wewe Jigga tufanye hivyo, si ndio? Lakini kazi za Jigga ni lazima uzikute kwa Jigga. Hata Dre, Dr. Dre, ukiangalia kazi zake, source ya kupata kazi zake kwanza ni yeye. Shino, kwa nini kazi yangu mimi ukute kwa DJ Mwanga? Inatakiwa Nikki Mbishi akisema na site yangu hii, hii ndio akaunti yangu. Kuna mtu ananiambia, oh, nilinunua albamu yako lakini sijui wapi wapi, sijui nini. Kuna mtu alikuwa anauza, nikamwambia, si umeona sasa hela yako sijapata mimi, amechukua mtu mwingine. Kuwa proud wewe kwanza kununua kazi ya msanii kutoka kwake yeye mwenyewe, kwa sababu mimi siko Ulaya. Hiyo ndio noma zaidi, yani ukinunua kutoka kwake yeye mwenyewe, kwanza unajisikia proud kwamba hela yako haijapotea. Unamtumia tu mpumbavu mpumbavu huko, kuna watu wanaweka site zao za kiuni huni, mna download huko, amjishtukii kwamba hii na download tu kwa sababu mimi napenda muziki, lakini huyu sio Nikki Mbishi. Kwa hiyo mimi principle yangu ni kwamba source ya kupatikana kazi zangu ni mimi mwenyewe.
That's good. That's good. Kitu ambacho mimi nimekipenda kwamba anasimama yeye kama yeye kwamba hata leo platform hizo zimefungwa bado Nikki Mbishi na stay na mpunga utaingia. So Nikki Mbishi maybe ikitokea mtu anakuambia kwamba unatakiwa uwashauri wasanii wenzako kuhusu kazi zao wanavyoziuza hasa hip hop. Tuingie kwenye hip hop. Mimi sizungumzie muziki mwingine, tunazungumzia muziki wa hip hop. Unawashauri nini?
Kushauri ni kwamba tu ni watu waende na wakati, watu wawe current ujue. Yaani watu wajue kwamba dunia sasa hivi imeshakuwa mtaa kama tulivyosema, na wawe wabunifu kwenda sawa na nyakati. Kwa mfano, nikuuliza swali, wewe unafahamu akaunti ya Instagram ya Mabaga Fresh?
No.
Umeshaona, mtalalamika media zinawabania, kumbe kwa kule ni free tu kwamba hey, this is Mabaga Fresh ni nini, unaposti mambo yenu, mnatoa kazi. Msilaumu laumu watu yani. Wala msiseme eti oh sijui fulani atabana sijui. No, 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 no. Njia yako ya wenzako mbaya, tengeneza yako.
That's good. Mimi natamani kujua kwa nini Nikki Mbishi anajiita ni king of freestyle, lakini pia anataka kujua kwa nini Nikki Mbishi haoni mtu wa kufreestyle naye kwa sasa. Je, hip hop hawapo ama wapo lakini hawajui kuitendea haki hip hop?
Ninaposema sioni watu ambao wanaweza wakani challenge kwa sasa. Kuna wengine waliniomba nikafanye battle, nikasema no, mimi nitakufanya battle yangu sasa hivi ni hela nyingi sana. Labda nikute watoto wadogo wanashindana kubattle niwe jaji tu, nilipe mshahara wa jaji, lakini mkisema mimi nichane, nitachana na nani? Nitachanana na nani? Yaani bora hata Zila ndo tulikuwa kama Simba na Yanga tumezoeana, kuna ule upinzani wa jadi. Lakini sasa hivi nani? Nani unamwekea mdundo anaweza kuchana nusu saa non stop?
Watu wanasema kwamba Joh Makini kama vile anaweza kusukuma ngoma na mkachanana, lakini pia hawajai kuona kwamba ukifanya collab yoyote, lakini pia wanasema inasemekana kuwa kwamba hampo sawa. Nikki Mbishi yeye ana comment yoyote hapo?
Hao marasta au tusiwaongelee tu kwanza.
Hem, tuongelee.
Hamna. Tusitahitaje majina ya majaizi wenye rasta bwana. Kujichoresha tu. Kuna vitu vingi sana vya kuongea, sio wajinga wajinga. Yeah.
Kwa sasa ukizungumzia mziki wa hip hop, usipomzungumzia Nikki Mbishi ni kama vile hujatendea haki. Je, Nikki Mbishi ukimtoa Nikki Mbishi anaona kuna Nikki Mbishi mwingine kwenye hip hop?
Wapo manikimbishi wengi sana kwenye hip hop, lakini pia ukiacha tu Nikki Mbishi kama Nikki Mbishi, wapo wasanii wengine wakali. Yeah, wapo kina Stereo, wapo yeah, One Day Incredible, wapo kina Nuru Mturu hapa, wapo watu kibao, watu Rutumbi, unajua kina Stopper Rhymes, unajua wapo watu wakali, yani wapo kibao yani ambao yeah, lakini watu tusiofungamana kiitikadi na watu wanafiki mara nyingi ndio wanakuwaga sio wanangu. Yani hata kama ushai kuni inspire vipi, nikijua tabia yako wewe ni mnafiki na kutoa nyota zote na unifanyi lolote yani.
Hivi Nikki Mbishi, msogea hapa rafiki yangu. Hivi Nikki Mbishi ni mtu gani unamwona yupo kwenye hip hop? Watu wanamsema kwamba anajua kuimba na hip hop anaiwe.
Kuchana mimi siimbi.
Yes, I mean kuchana. Anajua kuchana lakini wewe huoni kama huyu anajua kuchana, lakini watu wanamuita ni mwana hip hop. Hivyo unamwona nani kwenye tasnia?
Nay wa Mitego.
Wa Mitego.
Eh.
Uelewi kabisa anachokifanya.
Na yeye ajui yeye.
Kweli? Na ukikutana naye hivi sasa face to face.
Anajijua, haina haja ya kukutana naye, anajijua ajui kuchana. Ashaye kupewa hadi tuzo ya hip hop lakini ajui. Kwani uongo?
Mwingine
Achana nao wengine. Yeye tu ndo nimependa kumtaja.
Nikki Mbishi tuseme anastaafu mziki wa hip hop, sawa? Atampa nani kiti kwamba huyu mimi najua nikitoka ama nikitokea Sagara ameniita, huyu anaweza kufikisha mziki wa hip hop pale inapotakiwa ifike. Ni yupi?
Pengo langu halina spare, kila mtu apambane kutafuta nafasi yake basi. Yeah.
Yeah, mtu akizungumzia Gambosh Freestyle Nikki Mbishi kichwani kuna kuja nini?
Yeah, inakuja kwamba nimetupa jiwe kwenye mayai yamepasuka. Kwa hiyo inakuja kwamba nimetupa jiwe gizani, umesikia yala kuna mtu limempata, umeona? Kwa hiyo nimeona kuna wasanii wana Twitter and Facebook and Instagram MCs and rappers wanajaribu kutafuta sehemu yeye ya kupenyea. Nikki ndo ana set trend, alafu mafala wengine wote ndo mnakuja kulai kwenye hiyo trend, ushaelewa? Kwa hiyo nimeona kuna mafala wapo mtandaoni wanajaribu jaribu yani kuja kuni. Sasa mule sija ngoma ile nimechana ile Straight Outta Gambosh freestyle nimechana yote. Sawa, lakini ni mistari miwili sijui mitatu tu ndo nimewachana watu kwamba switch zaidi ya switch ya baba baada featuring nyie mnamuomba picha Casper feature passport tunaibisha taifa Rasta. Sasa Rasta ndo yule mwanao uliomtaja yule mwenye marasta yule Jay-Z yule. Sasa na wenyewe walikwenda South pia walishia kupiga picha na Casper. Shout out kwa Cassper Nyovest nini. Yeah. Kwa hiyo boya yoyote anayejua yeye anaweza kuchana, mdundo upo, studio zipo, akatop ile freestyle. Lakini wajue kabisa sijawachana wao ngoma nzima. Wenyewe wameenda kutunga ngoma nzima na album ili waje kunichana. Sasa mimi nikichana ngoma nzima kwa ajili ya kuwaelezea wao. Unanielewa eh? Yeah.
Inasemekana kwamba kuna vikao wanakaa watu kwa kumjadili Nikki Mbishi. Hivi ushawahi kujua kwamba ni watu gani wanaokujadili hasa kwenye mziki wa hip hop?
Ni wana hip hop wenzangu ambao wanaogopa hata kuniona. Shout out kwa JCB Nyegere na wakilisha hapa, au sio? Yo my brother. Lakini wana hip hop wenzangu ndio wanaongoza kuniogopa yani. Yeah, wana
Kwa nini wanamuogopa Nikki Mbishi? Mimi nataka kujua kwamba Nikki Mbishi na vitu gani ambavyo yani tofauti kwenye industry ya hip hop. Unaona kabisa huyu hiki kichwa, hiki cha moto hiki. Mimi nataka kujua kwamba Nikki Mbishi na vitu gani yani ambavyo vinawatisha wenzake.
Malcolm X alisema you give me my respect or I take it by force. Unipe heshima yangu au ndaichukua kwa nguvu. Kwa hiyo tumepetiana petiana sana, tumeheshimiana heshimiana, tumetiana nidhamu za uoga mpaka tumeonekana wapumbavu. Sasa hivi sasa bora tu expose makucha yetu wajue kwamba hivi ndivyo tulivyo.
Yeah. Kwa hiyo sababu inayosababisha labda watu wengine wanakuwa wanahanya ni kwamba ukianza vita ya maneno huwezi vita ya maneno, kwa sababu mimi nachora, ujue mimi nachora afu nachana yani.
Sasa hapo kwenye kuchana Nikki Mbishi, hivi ni vitu gani unapokuwa unachora, ni vitu gani unazingatia? Unajua kabisa hii nikitoa huu msumari, na lazima huu msumari, sio msumari unatoka, lazima umchome mtu, na mtu ukimchoma lazima atasheka.
Yeah, yani cha kwanza mi kila kitu kinachonizunguka kinani inspire. Ile chupa ya bia, yale maji, hizo kamera zilivyosimama, wewe mwenyewe, hii Nike. Yani kila kitu mimi nakiona kwangu ni lifestyle. Yani ni maisha yangu yanayonizunguka. Kwa hiyo ninapoandika, mimi na ngoma yangu moja inaitwaje ile? Ile ngoma inaitwaje? Nilikuwa naeleza vitu vya zamani zamani sana, yani vitabu vya kina Kalenje na Tendwa, Mamba na Kima, Moyo na Ndevu. Si unajua?
Naikumbuka lakini sikumbuki jina, naikumbuka.
Vitabu vile. Inaitwa Wako Wapi?
Wako wapi?
Wako Wapi? Wako Wapi wakina Mapungo wale walikuwa wanapiga piga chenga kwenye mabushi nini sijui nini wale, ushanielewa? Vitu kama hivyo. Kwa hiyo mazingira mengi ambayo mimi naishi ndio yanayoni inspire. Kwa hiyo ninapotaka kuandika kitu fulani, najua sasa hivi okay, namlenga mtu fulani au nimelenga kitu fulani, tutakaa humo.
Okay.
Yeah.
Unaishi yani kulingana na mazingira ambavyo kwamba kwa sasa hivi kuna kitu hapa mbele yangu, hicho ndo napita. Yeah. Watu wanataka kujua kwamba show ya mwisho ya Nikki Mbishi ambayo imempa mafanikio makubwa na Nikki Mbishi akajivunia kwamba hip hop ni deal, ni show gani?
Hamna show ilonipa mafanikio makubwa nikaona hip hop ni deal. Bongo hamna. Labda show nilizofanyaga mimi mwenyewe. Hizi nyingine ni za kawaida tu za kulipana hela ya kuishi leo na kesho basi. Hamna show kubwa. Show kubwa ni kwamba mtu unapiga hela ambayo kesho kutwa unakuwa unaonekana umejenga nyumba mbili, nini, hizo ndio show kubwa. Hizi za kupata pata vihela fulani vya kuweka mfukoni, kutembea tembea town, huwezi kuniambia show kubwa.
Kumekuwa na
Inawezekana show kubwa lakini malipo madogo, yeah.
sikia mwamba, kumekuwa na nisikushikeshike.
Au usinishike shike. Corona.
Mimi basi haina noma, najisanitize jamani, mi na sanitize man.
Kumbe unalo sasa. Hili ndio swala la msingi, unajua muda uko serious huu mwanangu.
Unanichukuliaje pacha?
Do. No, na sanitize na mic hiyo.
Okay. Haina noma. Nikki Mbishi, watu wanataka kujua sawa.
Yeah.
Kwa sasa kumekuwa na desturi ya mtu anakurupuka huko anakotoka huko anakuambia mimi ni hip hop man. Ushanielewa? Yaani mtu anajiita hip hop man. Ushanielewa? Alafu ukiangalia vigezo vya kujiita hip hop man hana. Kwa Nikki Mbishi vitu kama hivyo huwa anavichukuliaje?
Watu wengi wanajua neno hip hop kutokana na Tupac alikuwa ndo anafanya hip hop na Biggie basi. Lakini kuifuatilia hip hop, kuifahamu hip hop ni nini hawajui. Wengi walipenda kurap ila hawajui hip hop ni nini. Kwa hiyo mimi nilipenda kurap kwanza afu baadaye nikaenda kuchimba hip hop ni nini. Ndio maana ndio utofauti wangu mimi na wao. Kwa hiyo unapokuja kutaka kufanya kitu lazima una detail. Hata wewe mwenyewe una details zangu, ndio maana tunafanya interview. Mimi kuna interview fulani nifanya iko YouTube, nimwambia ifuteni, hawajaifuta hadi leo. Kwa sababu walikata steam, hawana interview. Ninawaambiaga kila siku watu, interview ni inner view. How you yani you wanna view my inside. You wanna see the inside of me. Ushanielewa? Maana yake ni kwamba wewe unataka uone undani wangu ulivyo ndio kuni interview, lakini wewe tayari unakuwa una taarifa zangu. Ushanielewa? Sasa wewe unakuja yani ovyo ovyo, inakuwa sio mpango.
Nikki, kwa mtu ambaye anatamani kujua hip hop, hivi hip hop ina misingi mikuu mingapi ya mtu kujiita mwana hip hop?
Kuwa mwana hip hop sio lazima ujue uishi misingi yote ya hip hop. Kwa mfano unaweza ukawa DJ. Ni hip hop tayari kwa sababu ni nguzo ya hip hop. Unaweza ukawa ni mpiga machata tu ukutani graffiti. Ni hip hop. Sio lazima eti ili ukamilike lazima wewe unajua freestyle, uwe DJ, uwe MC, upige machata, upige break dancing, sijui. Ukiweza kuishi nguzo mojawapo tu tayari wewe ni hip hop. Shout out kwa mtu kama DJ Mafuvu, ni real hip hop DJ, DJ Steve B. Ushanielewa? Tunazungumzia hip hop. Yeah. DJ Premier.
Tuzungumzie kazi kwa kuelekea kwenye mafanikio yako. Kwa sasa hivi mwanzo tulizungumza kwamba una push kazi zako. Je, kwa sasa hivi kuna project ambazo watu wazitegemea kutoka kwa Nikki Mbishi ambazo atazi post yeye kama yeye, lakini bila kutegemea kwamba watu fulani ndo wabebe kazi zangu na kuzipublish kwa watu. Kuna project mpya ambayo inakuja watu wategemea, ama kuna vitu vinakuja watu wategemea kutoka kwa Nikki Mbishi?
Yeah, ukianzia kwenye nakuja na album yangu ya tano.
Imekaaje? Nice.
Yeah, ya kwanza Sauti ya Jogoo, ya pili Malcolm XI, ya tatu Ufunuo Unju Binunuki, ya nne Sam Magoli ambayo the best album ever. Alafu na inakuja Welcome to Gambosh, na wakaribisha watu Gambosh ambao kuna ngoma tayari nishaitoa inaitwa Welcome to Gambosh, ipo humo, na nimetoa video mbili, Vita ya Bengazi nimefanya na K wa Mapacha, shout out kwa Paul Loops amewakilisha kwenye mdundo, shout out kwa Black X pale director wangu, na vile vile nimefanya Straight Out of Gambosh, amefanya Black Beats, huyo ni producer mwingine anaitwa Black Beats, shout out kwake Anko na kuona, na director wangu tena Black X.
Wote ni ma black black. Umeshanielewa? Yeah. Kwa hiyo huo ni mwendelezo wa kuitambulisha project yangu. Huwaga sina mapepe yani. Ngoja wakiletaga shobo zao, wakitoa vya album vyao, wakimaliza sasa mtu mzima na drop. Yeah.
Mtu mzima ashinde na watoto.
Yeah, welcome to Gambosh, the next project from Nikki Mbishi.
Inaonekana Nikki Mbishi ana madirector wengi sana kwenye kazi zake. Hivi ni director yupi ambaye hapo namvulia kofia kwamba yes, you my director man?
So far, shout out kwa Meki Kaloka, shout out kwa mwanangu Matrix, shout out kwa Kimamba, shout out kwa madirector wote niliowahi kufanya nao kazi, lakini this one goes out to you my brother Black X. Black X, wewe ni noma.
D Exclusive.